Nasikia hata kama baba yako kipato chake sio kizuri na unaumia ndani ya moyo wako, unaambia Mungu, kwa nini maisha yetu yako hivi?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wewe utasoma na utakuwa ni mkombozi wa hiyo familia. Wewe utakuwa kitu katika watu kwenye ukoo wenu. Inawezekana leo unanyanyasika. Inawezekana leo 500 yenyewe kwenda shuleni ilikuwa ni issue. Mtoto ana uchungu mkali sana ndani ya moyo wake. Ndio maana nimeona nisiondoke bila kumfungua. Hivi ninavyoongea unaona analia. Anamwambia Mungu, kwa nini mimi nilizaliwa? Mungu, kwa nini hivi maisha yangu kweli? Mungu, mimi Mungu kweli? Kwa nini maisha ya familia yangu na wazazi wangu yako hivi? Mungu nisaidie. Mpaka kuna wakati aliwaza kufanya kazi uweze kujipatia kipato. Kuna wakati rafiki yako aliacha shule akaenda kufanya biashara.
Ndiyo.
Nimekwambia ukisogea kwa Nabii Olivia huwezi kudanganya. Rafiki yako si aliacha shule akaenda mtaani.
Ndiyo. Ndiyo.
Nyinyi mmemaliza.
Ndiyo.
Kwa neema ya Mungu. Simama na Mungu, sawa? Wewe ni kitu kikubwa, unaenda kuwa kitu kikubwa. Uchungu unaondoka leo. Na mapepo ya kifamilia hayatakupata wewe. Pepo unaleta uchungu kwa huyu mtoto. Mwachie. Njoo, njoo. Usiogope, Mungu anaweza. Usilie tena. Usilie tena. Anakupenda Bwana Yesu. Utafaulu.
Ndiyo.
Na pesa kupeleka shule itapatikana.
Ndiyo.
Unasikia?
Ndiyo.
Usilie tena, sawa?
Haya.
Sema haya. Wamekuchukua, wamekurudisha tena, wamekuweka chini ya kiti. Kwa nini umemweka chini ya kiti? Eh? Toka, mwachie. Leo namrudisha kabisa kwa jina la Yesu. Atafaulu, ataenda sekondari. Ninyi wachawi mnamtumia mtoto. Yaani wamepanga afanye mtihani, mwalimu atakayesahihisha karatasi lake wakamloge huo usiku. Yaani atakaposhika karatasi